Lakini swala hili la kutomjua Yesu hata kwa watu wa Mungu, si wote wanamjua Yesu. Maanake ukiangalia pale kulikuwa na wanafunzi 12, lakini alijibu swali ni mmoja, Petro. Unakuta Yesu anakaa na wanafunzi wake siku zote, lakini inafikia na kifo chake anakieleza tena kule kwa manabii anaelezewa vizuri sana, lakini na nabii Isaya, wakina Ezekieli wamemweleza vizuri. Lakini anafika kwa wanafunzi, wanafunzi nao inafika wakina nani, wakina Tomaso wanasema mimi siamini kwamba ulipigiwa msalabani, lakini alikuwa ni Maria. Mungu atusaidie. Amen. Hata leo mmoja aliniambia, yuko kwenye Injili samahani, niambia kwamba mwaka jana mwaka huu wamehesabiwa wachungaji walioteremsha siku 36. Kumjua Yesu. Bwana asifiwe sana. Umekombolewa kwa thamani kubwa. Watu wameenda msalabani, ndio maana kwamba ilikuwa kuna kesi. Ilikuwa iko kesi kwamba Mungu ndiye Mungu, Mungu ni mkweli. Mwanga alisema kwamba siku utakayokula matunda ya mti mtakufa hakika. Shetani akamwambia utakufa. Kwa hiyo aliasi amri ya Mungu. Kwa hiyo kesi ilifanyika, sisi tulikuwa ni watu ambao tulikuwa hatuna maana. Lakini Mungu ni wa ajabu sana. Alimdanganya mwanamke, mwanamke akamzaa Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukashangaa pale. Manake unapopewa heshima na Kristo, shuka. 36 wanafungua zipo na wanategemea kusimama pale. Huu ni uzembe. Bwana asifiwe sana. Lakini hata wakati huu madhabahu yanaponya. Madhabahu, Biblia inasema tutaweka mikono juu ya ugonjwa na watapata afya. Watu wanaenda kwa sababu kunywa kikombe na wachungaji na watu nani, watu wa nchi. Mungu atusamehe. Ni mbaya. Watu tunafundisha neno la Mungu. Kamata neno la Mungu likusaidie ndugu. Kamata likusaidie, ni faida yako. Kuna watu wanacheza na wokovu, lakini ukiona umemkosea Mungu, nyenyekea. Nyenyekea. Watu wananiita nini Mungu? Ni kwa ajili ya mikate? Sio kwa ajili ya mikate. Hapa tukichinja ng'ombe kila saa, utakuta watu wanajaa kanisani hivi. Hivi sio mikate inaleta watu kanisani. Ni uzima wako wa milele. Wala sio mafanikio ya magari na manyumba. Never. Utaviacha. Ninaonaga watu kwenye kaburi wanaleta mtu sanduku, wanamleta na sanduku. Wanamleta kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima. Akifika pale wamemtandikia kanga hapa juu. Wakati ukitumbukiza wanatoa ile kanga. Kanga wanatoa. Alafu walishafanyaga jambo moja, wanapeleka mtu kaburini na fedha. Wanaume wanaweka mzitomo, wanachunga. Umekuja tu utarudi bure. Sio mikate, ni uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Hebu tufungue neno la Mungu.